Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi. Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Yesu Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Ndio.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mwenye kusihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana Yesu. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Yesu Mungu wako amewafukuza mbele yako.
Andika, mchawi ni chukizo mbele za Yesu. Ni chukizo mbele za nani? Za Yesu.
Za Yesu.
Wengi wanasema, kwa nini unawapiga wachawi? Wachawi lazima wapigwe kwa sababu ni chukizo.
Amina.
Yesu anasema kwa ajili hiyo ndio maana anawafukuza. Sema mchawi ni chukizo mbele za Yesu.
Mchawi ni chukizo mbele za Yesu.
Rudia tena.
Mchawi ni chukizo mbele za Yesu.
Na kwenye maisha yako mchawi
Ni chukizo. Ni chukizo.
ni ndugu, ni rafiki, ni jirani, ni mpenzi.
Hapana. Ni chukizo. Ni chukizo. Ni chukizo.
Hata kama ni mume wako ni mchawi, hata kama ni mke wako ni mchawi, ni chukizo kwa Yesu.
Amina.
Mtakuwa mnapigana mpaka duniani hapa mnaondoka. Hamwezi kuacha kupigana kwa sababu ufalme wa giza na nuru havipatani.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na kuna neno ambalo linatumika sana ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sio tu mwanamke, mpaka mwanaume.
Amen.
Walawi 20:27. Kitabu kile cha Walawi sura ile ya 20 mstari wa 27 utaona pale. Mchawi awe mtu mume awe mtu mke, maana yake awe mwanaume awe mwanamke. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mchawi ni mchawi. Mchawi hana jinsia. Mwambie mwenzako mchawi hana jinsia. Kwa sababu mchawi ni damu. Mchawi ni damu ya kichawi. Mchawi ni roho ya kichawi. Mchawi ni damu ya kichawi.
Ndio.
Mchawi ni roho ya kichawi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka magonjwa yawe mbali na wewe,
Ndio.
ukitaka maisha yako yawe mazuri, ukitaka uwe mtu ambaye ukilala unalala usingizi wa kutaka wewe, kwamba sasa nataka nipumzike, sasa nataka kuona maono, yani unapanga wewe, wachawi wawe mbali na maisha yako.
Amina. Amina. Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa nini uchawi unakuwepo? Kwa sababu watu wengi wamejaa kitu kinaitwa wivu.
Ndio.
Sema wivu.
Wivu.
Wivu ndio uchawi wa kwanza. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mtu mwenye wivu hana tofauti na uchawi.
Unaweza kuona kama ni kituko. Kuna watu wamelogwa kwa sababu ya kununua kitenge. Ukalogwa kitenge. Wengine wamelogwa baada ya kusikia mtoto wake amefaulu. Mwingine baada ya kuolewa. Mwingine baada ya kuzaa. Sema amen. Daudi akasema wanaokuchukia ni wengi kuliko nywele. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Maana yake wenye wivu na maisha yako ni wengi, ambao hawakutakii mema kwenye maisha yako ni wengi, tena usiowajua.
Ndio kabisa.
Ukisema unawajua basi ni mmoja kati ya 100.
Ndio.
Wengi wajui. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine maisha yako ya kiroho usipende sana company. Kuna watu hata anapokuja madhabahuni anataka hata mtu wa kumsindikiza. Unampitia jirani, jirani akisema ah, mimi siendi, na wasema na mimi siendi. I say mwambie mwenzako una roho yako, afu mwambie una moyo wako, afu mwambie tena una miguu yako.
Una miguu yako.
Ndio ile neno nakuja, simama kwa miguu yako.
Amina.
Japokuwa watu wengi wanafikiri kusimama kwa miguu yako maana yake unasimama nyumbani mwenyewe unaomba, uendi makanisani. Kusimama kwa miguu yako maana yake kusimamia kile unachoamini na ulichopokea na unachotarajia kwa Yesu bila kuangalia kushoto, kulia, kaskazini, magharibi, ukitazama.
Amina.
Ndio maana huwa natumia mfumo huu ya kwamba unapokuwepo madhabahuni lazima uwe na sikio.
Moja.
Usiwe na masikio mangapi?
Mawili.
Masikio mawili yanakusaidia kuvuka barabara.
Ndio.
Usigongwe na bajaji, usigongwe na bodaboda. Ndo kazi ya masikio haya. Au kama unaangalia taarifa ya habari, ndo kazi ya masikio mawili.
Ndio.
Lakini mbele ya madhabahu lazima uwe na sikio hili moja.
Moja.
Anasema hapo ndipo nitakapokubariki utakapoyasikia maagizo nikupayo leo.
Amina. Amen.
Hayo maagizo yanahitaji sikio, hayahitaji masikio.
Ndio.
Biblia inasema kuna watu wamekuwa na walimu makundi makundi kwa sababu ya masikio ya utafiti, masikio ya utafiti.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Halo,
Amen.
mwambie mwenzako chukia wachawi.
Chukia wachawi.
Unataka magonjwa haya mbali na wewe?
Chukia wachawi.
Unataka kufanikiwa?
Chukia wachawi.
Unataka kuona baraka kwenye eneo la ndoa?
Chukia wachawi.
Unataka kuona vile Yesu anavyokubariki?
Chukia wachawi.
Chukia nini?
Wachawi.
Chukia nini?
Wachawi.
Wachawi. Turudi pale Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Anasema utakapoingia katika nchi ya kupayo Bwana. Nchi gani? Kama umekuja Mihama, maana yake ndio nchi ambayo Yesu amekupa. Kama uliingia Jiwe Kuu, ndio nchi ambayo Yesu amekupa. Sema amen. Umeamua maisha yako yawe hapa Mwanza, ndio nchi ambayo Yesu amekupa.
Amen.
Anasema ujifunze kutenda kwa usijifunze kutenda mfano wa machukizo ya mataifa.
Yale.
Biblia inaposema mataifa haimaanishi Marekani, Uingereza, sio nini. Mataifa maana yake kuenenda katika njia za kawaida za kibinadamu, ndio maana ya mataifa.
Amina.
Yaani kufanya vitu vile vya kawaida. Kwenda kwa waganga kikawaida. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Halo? Kufanya vitu kimazoea, kuwa katika hali ya ukawaida kama mtu wa mataifa. Mstari wa 10, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, yani kuaguliwa, kupigiwa ramli. Kati ya moto maana yake ni nini? Unapochanjwa chale ni kama moto uliowashwa kwako.
Mwili wako utauma, watakupaka dawa, umepitishwa kati ya moto, maana yake umefanyiwa tambiko. Kuna mazindiko mengine watu wanafunikwa blanketi, na ndani ya blanketi anawekewa kifuu, anawekewa moto, ule moshi unamfukiza kwa ndani. Halo, ampitishaye mtoto wake au mzazi wake au ndugu yake au yeyote kati ya moto asionekane. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema hataonekana mchawi kwangu.
Hataonekana mchawi kwako.
Rudia tena.
Hataonekana mchawi.
Anasema asionekane mtu atazamaye bao. Halo?
Amina.
Kutazama bao maana yake kuagua, au Kiswahili nyepesi kupiga ramli. Kupiga ramli. Sema amen. Ngoja nikuambie tofauti ya sisi kuhani na waganga wa kienyeji. Nikupe tofauti. Mganga wa kienyeji anaweza kukuambia shida yako, ila hawezi kukutoa kwenye shida. Ila kuhani wa Yesu anaweza kuambia shida yako na akakuombea akakutoa katika hicho kifungo.
Amen.
Mganga wa kienyeji atakwambia umetupiwa majini, lakini hawezi kuyakemea yakatoka.
Ndio.
Hiyo ndio tofauti. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wengine nikiwaambia shida zao wanasema, yani kuhani umeniambia kabisa kama mganga fulani aliwahi kuniambia. Halo. Yaani kuhani umepita mule mule. Umepita mule mule. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ni kweli. Lakini kwa Yesu ni zaidi.
Ndio.
Yesu yeye anao ufunguo wa kukufungua.
Amina.
Shetani ana kifungo, hana ufunguo.
Amina.
Ufunguo alishauchukua Yesu. Na huo ufunguo Yesu ametukabidhi kwa ajili ya kufunguliwa kwako.
Amen. Amen.
Ukitaka kuelewa kwamba huduma ni kufungua watu, ndio maana Yesu alichukua funguo za mauti na kuzimu. Maana kama mtu amefungwa na mauti, unamfungulia uzima.
Ndio.
Mtu amewekewa kifungo cha wachawi, unamfungua. Wachawi wanatoka, wanamwachia, anakuwa huru.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana Biblia au neno la Mungu sio historia. Neno la Mungu lazima liwe hai. Linakuwaje hai? Kama Yesu alitoa mapepo, lazima na mapepo kwenye madhabahu yatolewe. Kama wagonjwa waliponywa, maana yake na kwenye madhabahu lazima wagonjwa wapone. Yesu aliwaambia watu shida zao, lazima na hapa uambiwe shida yako. Wengine wanasemaga, sasa mbona mnaulizaga mapepo? Yesu mwanzilishi aliuliza ninyi akina nani? Ina maana alikuwa hawaoni. Yesu anauliza ninyi akina nani? Sasa sisi ni jeshi. Jeshi ya akina nani? Anasema legioni. Legioni mnafanya nini humu? Tunamtesa. Kwa hiyo mnatakaje? Nasema muondoke. Tunaomba utupe ruhusa. Mnataka kwenda wapi? Kwenye nguruwe. Haya, nendeni. Yesu aliuliza kuuliza.
Aliuliza.
Mchape Yesu makofi wewe. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na ngoja niwape siri nyingine. Siri ya kitumishi. Sema ameni kubwa. Ndio maana kuna watu wengine hata nikimwombea ameanguka na kwambia muinue, muombe. Mimi huduma yangu sio ya kukulaza, ni ya kukufungua. Akili kichwani, hujanielewa hapo. Ungechapa makofi na vigelegele. Sio kufanya hivi tu watu walale chini ndio imeisha. Huko ni kusinzia. Jini linaweza likasinzia, mchawi akasinzia. Yaani issue sio kusinzia, issue ni kutolewa.
Amen.
Issue ni ilitoke.
Lazima mtu huyo afunguliwe. Lazima atoke kwenye giza. Na hata akianguka anyanyuliwe, likemewe, litoke.
Amina.
Hiyo ndio huduma ya Yesu. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Sema kila mchawi lazima atoke kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu, iwe kwenye, iwe kwenye, iwe kwenye, iwe kwa watoto, kila mahali, asionekane mchawi kwenye maisha yangu.
Iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye afya, iwe kwa watoto, kila mahali. Asionekane mchawi kwenye maisha yangu. Piga kelele, rudia tena.
Asionekane mchawi kwenye maisha yangu.
Hujasema tena, ongeza.
Asionekane mchawi kwenye maisha yangu.
Mbona kama unawaogopa? Rudia tena.
Asionekane mchawi kwenye maisha yangu.
Kwenye familia,
Asionekane mchawi.
kwenye familia,
Asionekane mchawi.
kwenye afya yako, kwa watoto wako, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwa wajukuu wako.
Asionekane mchawi. Asionekane mchawi. Asionekane mchawi. Asionekane mchawi. Asionekane mchawi.
Sema wamalize wote. Mchape Yesu makofi na vigelegele. Asionekane wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala asionekane mwenye kubashiri wala msihiri. Asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo. Ui! Sema mafundo. Nigonge hapo kidogo. Sema uchawi wa mafundo. Unaufahamu? Uchawi wa mafundo unaufahamu? Au uonaje uko barabara? Nikisema hapo atasema, kumbe ni uchawi. Uchawi wa mafundo ufahamu? Wanatafuta kauzi suka nini, wanaweka pale vigoroli, wanaweka kama vile wanasali, kumbe ni mafundo, uchawi wa mafundo. Ah, umeuelewa wewe, umeelewa tayari. Uchawi wa nini? Wa mafundo. Nani ana uchawi wa mafundo? Katafute barabarani. Uchawi wa nini? Wa mafundo. Watu wanapiga uchawi wa mafundo. Sio na hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu ngoja nikupe siri. Kuna mafundo mengine yako 99 na majini yako 99. 99. Kuna siku tutagonga, tutafanya maombi ya kushughulikia majini na tutayatamka kwa majina yake. Kina Zaituni, kina Zamzam, aniishia hapo hapo. Kina Maimuna, kina Makata, kina Subiani. Halo, yako 99 na kila jini lina fundo lake. Asionekane mtu apigae mafundo. Imeandikwa. Halo, mzee mwenzako, wewe una mafundo? Eh? Kuna watu wana mafundo miguuni, wengine wana mafundo mkononi, wengine shingoni. Mafundo. Asionekane apigae nini? Mafundo. Au siku niwaandalie somo la mafundo kabisa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Wala asionekane mtu apandishaye pepo. Sisi hatupandishi pepo, tunatoa pepo.
Amina.
Unaona tofauti? Sema amen. Mganga wa kienyeji anapandisha pepo. Analipandisha. Nataka bia moja. Leteni bia haraka haraka. Lile amepandisha pepo, hatoi pepo. Umeelewa?
Amina.
Nipelekeni kwenye kaburi la bibi. Amepandisha pepo. Wangapi wamewahi kuona hayo?
Na wanatii. Kuna watu fulani, watu gani kawatafute huko. Bwana Yesu atukuzwe. Ni Waafrika sio Afrika, ni Tanzania sio Mtanzania, kawatafute huko. Lakini wale watu ni watu ambao wanaonekana matajiri na wana maduka makubwa na mara nyingi wanakaa mijini tu. Wale watu, kila familia ina taira mmoja. Kila familia ina zezeta mmoja. Kila familia ina mtindio wa ubongo mmoja. Ndo maduka yao yanaenda. Yule aliye taira ndio kafara ya ile familia ili utajiri udumu. Na yule ambaye ni taira, yani akifanya chochote, akiingia dukani, akaharibu kitu, au akaendesha gari, au akagonga, au akafanya nini, huwa haulizwi, wanatengeneza. Haojiwi. Akitaka chochote anapewa, maana ndo anaingiza pesa. Nenda mjini utayaona. Wanafika neno la Kristo lilisema usitamani kitu cha mtu. Wewe kujiuliza? Katika amri ya 10 Biblia inasema usitamani kitu chochote cha jirani yako.
Ndio.
Usitamani. Tena usitamani ng'ombe wake, usitamani kuku, usitamani nyumba yake, usitamani.
Amina, amina. Amen.
Wewe ukiona kitu cha mtu mpaka mate yanakutoka.
Ndio.
Mpaka mate yanafanya?
Yanakutoka.
Jua tayari nao ni mchawi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usikubali kuwa mtu wa namna hiyo.
Ndio.
Umeambiwa usitamani hata ng'ombe. Ng'ombe wa jirani yako usimtamani. Ng'ombe wa jirani usimtamani. Maana ukimtamani unaweza ukamuiba au ukamloga. Ukisema tu ng'ombe mbona amenenepa, anaanza kukonda. Si umemloga? Hello? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa uchawi ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya sana. Anayerudisha maendeleo nyuma ya watu ni uchawi.
Ndio.
Na sehemu yoyote, mahali popote palipokuwa panatawaliwa na uchawi, maendeleo yanakuwa magumu. Ndio maana ni sawa na kijijini. Kijijini hakunaga maendeleo hata ukijitahidi kuendelea, kwa sababu kule ndo asili ya uchawi, kule ndo asili ya mizimu. Asionekane wala mchawi wala mtu awaombaye wafu.
Ndio.
Ngoja niwasaidie. Hata ninapokuambiaga mara nyingi usipende sana kwenda kwenye misiba. Shida sio aliyekufa. Tatizo sio aliye Tatizo ni wale wanaenda kwenye msiba, wanaenda kwa nia tofauti tofauti.
kufa.
Unakuta wanawahi jikoni, sio kwamba wanaonea huruma waliofiwa wale chakula vizuri. Wanawahi jikoni ili wakapate nyota za watu na kuwaloga haraka haraka kupitia vyakula. Wanawahi kule mochwari, utafikiri wanampenda sana ndugu yao, wanawahi kule ili wawahi maji ya maiti. Wanawahi kule mochwari, wanawahi na nguo za marehemu ili wajue wanazipeleka kufanya nini. Kwa shida ya misiba sio aliyekufa. Shida ya misiba ni wanaoenda msibani. Si umenielewa?
Amen.
Umeelewa sawa sawa?
Amen.
Hata wanaenda makaburini, Sio yule aliyekufa akazikwa. Tatizo ni yule aliye hai anaenda kaburini. Kuna kitu anataka afanye kwa ajili ya ule ukoo. Ndio maana kuna kitu mimi sikiappreciate kabisa. Inaonekana ni kama ustaarabu, lakini sio ustaarabu. Ni kuendeleza uchawi. Niseme nisiseme? Hebu nikuulize swali. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna haja gani ya kuandika jina la mtu aliyekufa juu ya kaburi? Wewe nipe sababu. Unajua sababu ya kwanza utasema kaburi lisipotee. Sasa likipotea unapata hasara gani? Unajua kuna vitu vingine unajiuliza, au yule aliyekufa atapata hasara gani likipotea? Unajua uwe ujihoji hoji tu, hoji akili yako. Unaweka jina aliyekufa kaburini. For what purpose? Unawasaidia wale walio wachawi waendelee kuloga pale kaburini, ili wakija waseme, ni fulani, ni wewe. Aha. Kwa unawarahisishia wachawi kazi ili wakienda kaburini wasipotee. Kuna mtu hajanielewa hapa. Swali linawekwa jina kwa ajili ya nani? Utasema kaburi lisipotee. Lisipotee kwa ajili ya nani? Ndio maana kaburi la Musa lilipotea. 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 Hawakuliona ili wasitambike. Kaburi la Elia lilipotea, hawakuona kaburi la Elia. Hata leo hii Yesu hana kaburi tena. Kama can you imagine watu wanaenda Yesu hayuko kwenye kaburi, lakini wanaenda kwenye kaburi. Je, mwili wake ungekuwepo, ingelikuwaje? Lingejengwa hekalu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Najua nakufundisha vitu ambavyo ni vigeni kwako. Najua ni vigeni. Najua ni vigeni kabisa, lakini vitakusaidia. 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 Vitakusaidia.
Amen.
Vitakusaidia.
Amina.
Njia rahisi ilikuwa kutengeneza picha, kuweka frame na jina la huyo mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Waage pale, ikiisha mwili uhifadhiwe, kazi imeisha. Nisiingie huko sana. Mtu aombaye nini? Wafu. Asionekane. Sio aende, yani asionekane. Kwa sababu anapoonekana anawasaidia wachawi. Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Sema Sauli.
Sauli.
Hujatoa sauti, sema Sauli.
Sauli.
Utaenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 28 yote. Kasome sura yote. Samueli wa kwanza sura ya 28. Utasoma yote hiyo sura. Sauli alikuwa mtumishi. Sauli alikuwa ni mpakwa mafuta. Yesu alipogoma kusema naye, Sauli ikabidi akamtafute baba yake wa kiroho kaburini, Samueli. Samueli alimtia mafuta Sauli. Yaani Samueli ndo alikuwa baba wa kiroho wa Sauli. Na Samueli alikuwa baba wa kiroho wa Daudi. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Samueli alipokufa, Sauli ambaye ni mtoto wa kiroho amebaki duniani, akaona Yesu asemi na yeye, akarudi kwa baba yake wa kiroho kaburini kuuliza maswali. Hapo sasa jibu. Sauli kwa tendo kama lile akatafuta mganga aende kuamshiwa baba yake wa kiroho aliyekufa kaburini. Mzimu wa Samueli ulikuwa mzimu wa Sauli, ukainuka ukasema, na wewe na watoto wako utaangamizwa kwa sababu umenifuata kaburini. Kilichotokea, Sauli na watoto wake walikufa wote kwa sababu ya kuuliza kwa uchawi kaburini. Kumbuka Sauli alienda kwenye kaburi la baba yake wa kiroho. Kaburi ni kaburi tu. Hata kama lilikuwa la baba wa kiroho ni kaburi. Hujanielewa nachosema hapa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Mambo ambayo mimi nimechelewa kuyajua miaka mingi kwenye huduma, leo hii nakusaidia wewe kuyajua kiwepesi, ambayo hautasikia mahali popote watumishi wakifundisha. Ninajua makanisani hakuna heshima inayotolewa kama jeneza. Ninajua makanisani hakuna heshima inatolewa kama kaburini. Yaani ukitaka kujua Wakristo utawajua kwenye jeneza na kaburi linavyomeremeta maua namna hii. Mpaka unaambiwa kila mtu shika ua, shika ua, shika ua, shika ua, kaweke na wewe, kaweke taji wewe.
Nampongeza.
Eh?
Nampongeza.
Unasikitika? Eh? Kwa unapochukua taji unaweka juu ya kaburi, maana yake
Pongeza.
unasikitika. Au utasema ni upendo. Unapenda nini? Malizia. Sema. Najua utasema lile taji ni upendo. Safi kabisa, mimi nakuwekea tiki. Malizia, umependa nini?
Mauti.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana kwenye misiba unaweza kushangaa yule mchawi aliyekula marehemu amemla, ndo analia mpaka anagaragara.
Amen.
Ndo mpaka watu wanampepea. Yeye ndo kamla nyama. Usifikiri kila anaenda msibani ana uchungu. Kuna watu ambao wanaenda pale kumaliza kazi zao za kichawi. Ndio maana nakwambia usipende mamisiba. Ndio maana mimi nakwambia, mimi nimeongoza watu miaka mingi. Waliokufa kiroho baada ya kwenda misibani ni wengi, hawahesabiki. Misibani ni wengi. Utasikia gari ilipinduka, utasikia amerudi na kichomi, kauli zikabanwa mbavu, sio kafanye, kametoka, haitoka msibani. Ukiambiwa kila kitu anza na Yesu, amini ya kwamba unapoanza na Yesu unakuwa na ulinzi.
Amen.
Usikurupuke.
Amina.
Usifanye nini?
Nisikurupuke.
Usifanye nini?
Nisikurupuke.
Usifanye nini?
Nisikurupuke.
Usifanye nini?
Nisikurupuke.
Kila kitu anza na Yesu.
Amina.
Hata kama umepata msiba, kimbilia madhabahuni kwanza. Usianze kukurupuka. Njoo kwanza, tuliza akili yako kwanza. Shetani ni mpumbavu. Ndio maana kupitia misiba unashangaa mlango wa kufa watu unaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu hawakufunga ule mlango, walimwachia adui.
Ndio. Ndio.